Asifiwe. Praise God. Are you happy to be in the house of the Lord? Yes, I'm also humbled to be in the house of the Lord this morning. I come to the house of the Lord with joy and gladness in my heart. Therefore, it is a reason to be thankful to God for His grace and His faithfulness. It is not si kawaida, lakini imegharimu mkono wa Mungu. Nishukuru pia our Reverend and all the pastors that are under him for also giving us this chance to share the word of God. Also appreciate the youth leadership for also guiding us and also preparing us for this task. God bless you all. I appreciate also the church and you in particular who has come to this service for obeying the word of God, that we never forsake the fellowship of brethren, that we come and encourage one another through prayer and through the word of God. Therefore, God bless you. So this morning, I am born again. Christ is my personal savior. He has been good in my life. For sure, I cannot say he has ever abandoned me. And he has always continued to teach me his ways. And I am glad because he has also sustained his love. He has sustained his provision upon my life. And I give him all the glory and honor. Therefore, the sermon of today will be linked on the choices or the daily choices that we make. And we find ourselves that we face various challenges in life. And upon facing these challenges, we find ourselves at times seeking advice from various circles or from various corners. And we find ourselves running to friends. You see your friend, unamuona, unamwambia, "Hey, Mungu wewe ndio ametuma. Wewe nimekuona, Mungu wewe ndio ametuma." And you don't know the condition of this person. You can't see the heart of this person.
Huwezi ukaona moyo wa huyu mtu.
And therefore you find yourself unamwambia Mungu wewe ndio ametuma, na labda ndani ya moyo wake hakutakii mema.
Then he tells you it is God who has sent you, and could be in his heart he thinks evil of you.
Again, we find ourselves even running to families.
Wakati mwingine tunajikuta tukikimbilia hata watu wa jamii.
And you call your parents, you call your brother, you call your sister.
Unapigia simu ndugu yako, mama yako, wazazi ama dada zako,
Na unamwambia wewe ndio unaona unaweza kuamua hapa.
and you tell them, "I feel that you are the person who has my solution."
We also run to social media and the internet.
Hata tunakimbilia katika social media pale kwa
Also the introverts, wale they find themselves, they can't speak to their friends, they can't speak to parents, and you find them running to social media,
Kwa hivyo wale hawawezi wakaongelesha wazazi wao, hata marafiki, wataenda kutafuta mashauri kwa Facebook,
trying to find solutions to the challenges that they have at that moment.
wakijaribu kupata jawabu kwa zile shida wanazopitia wakati huo.
But many are the times, despite of us seeking these solutions from friends, from family, from the internet,
Lakini wakati mwingi hata tukijaribu kupata usaidizi kwa marafiki, kwa jamii, hata kwa social media,
at times we don't find the solutions that we really need.
hatupati usaidizi ule tunahitaji.
And at times, the situation that you are in gets worse.
Na wakati mwingine hali ile uko ndani yake inaendelea kudhoofika.
Be it that relationship that you had, you find it getting worse.
Inaweza kuwa hata ile Kwa familia uko ndani yake, uhusiano unaendelea kudhoofika.
Be it the financial status that you are trying to seek solution from friends, you find yourself delving into further debt.
Hata kule unatafuta usaidizi wa kifedha kwa marafiki, unakuta wanakuingiza kwenye madeni zaidi,
And eventually you find yourself getting into a situations of depression.
na hatimaye unajikuta kwenye hali isiyo mbaya zaidi, utaingia mpaka kusokotwa na mawazo.
Only because you saw it fit to seek help from friends, from family, or from such scenarios as internet.
Na hii yote inaletwa kwa sababu wewe ulifanya uamuzi kutafuta usaidizi kwa jamii, pengine kwa internet,
And you failed to understand the solution that can only come to you is God.
na ulisahau ya kwamba usaidizi wako tu waweza toka tu kutoka kwa Mungu.
And the reason because we don't find solutions permanently from all these examples we have given
Na sababu hatupati jawabu kwa mifano hii yote nimepeana
is because humans are limited.
ni kwa sababu wanadamu wako na upungufu na udhaifu.
But we thank God we have a God who is not limited.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu hana udhaifu, hashindwi.
God is all powerful,
Mungu ni mwenye nguvu kwa wakati wowote,
and God is the solution to all our troubles.
na Mungu ndiye ako na jawabu ya shida zetu zote.
And therefore, we will go to the scripture in Isaiah chapter 9, verse 6.
Na kwa hivyo tutaenda kwa scripture pale Isaia 9 mstari wa 6.
And the word of God says, we can read together. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder. And his name will be called Wonderful Counsellor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Amen. Yes, that is where we will derive the topic of today's sermon.
Na hapo ndipo ambapo tutatoa ujumbe wa siku hii ya leo,
With the topic being the Wonderful Counsellor.
na ujumbe ni mshauri mwema.
And this is a prophecy that was said by Prophet Isaiah
Na huo ni unabii uliotolewa na Nabii Isaya
in the times when the kingdom of Judah had rebelled against God.
wakati ambapo taifa la Juda lilikuwa limeenda kinyume na Mwenyezi Mungu.
And this is can be seen in verse 2 of chapter 1,
Na hii tunaona katika mstari wa pili
where it says that the children that God had brought up, they had rebelled against God.
ambapo pale inasema ya kwamba watoto ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewaleta walikuwa wameenda kinyume chake.
Further to it, we see in verse 4 of the same chapter that they had sinned against God.
Vile vile katika mstari wa 4 tunaona ya kwamba walikuwa wametenda dhambi
And they were being described as a sinful nation.
na walikuwa wanaweza kuambiwa kama watu ambao
And their children had been corrupted.
na watoto wao walikuwa wamefanya ufisadi.
And in that same chapter, we can also see the consequences of this rebellion and sin against God.
Pale pale katika pale tunaona kuhusiana na yale majuto ya dhambi za Wanaisraeli,
Where at verse 7, we are seeing that they were being attacked by foreigners.
ambapo walikuwa wanaingiliwa na watu kutoka
And their fields that were fruitful, they were being ripped apart.
na badala ya kuwa watu ambao wanapata matunda ama kupata mazao walikuwa wanagawanywa,
In the sense that they were sowing, but others were the ones who were reaping. Foreigners were the ones who were reaping what they had sowed.
kwa hali ambapo walikuwa wamepanda lakini watu wengine ndio walikuwa wanavuna.
And also in verse 11, we can see that even when they were going to present their sacrifices to God, God did not accept those sacrifices.
Pia katika mstari wa 11 wakati walipeleka dhabihu zao Mwenyezi Mungu alizikataa.
And verse 15 also shows that even their prayers,
Na hata katika mstari wa 15 na hata maombi yao Mungu aliyakataa.
Where God is saying, when you spread out your hands, I will hide my face from you. Even though you make many prayers, I will not hear. Your hands are full of blood.
Na pale Mungu anasema hata kwamba wakiinua mikono yao na hata wasikia na hata
Because they had rebelled against God and they had sinned.
sababu walikuwa wameenda kinyume chake Mungu na kutenda dhambi.
In chapter 8, we can see verse 19, we can see these people had also gone ahead and consulted mediums and even the dead,
Katika mstari wa 15 sura ya 8 ni ya kwamba tunaona pale walikuwa wameenda kwa waganga na hata pia kupata ushauri kutoka kwa wafu.
demonstrating how further they had gone into darkness.
Hii ikionyesha kuhusiana na vile ambavyo walikuwa wameingilia katika ulimwengu wa giza.
But we thank God because He is merciful.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema.
Because when we go back to chapter 9, verse 6,
Maana katika sura ya 9 mstari wa 6,
God through Prophet Isaiah spoke and said He is going to bring a savior for His people,
maana Mungu pale anasema kupitia nabii Isaya ya kwamba atakuwa anamleta mwana wake Kristo Yesu ili kuwakomboa,
who is going to bring light into this darkness that they were in.
ambaye ataleta mwanga katika giza ambayo wale Wanaisraeli walikuwa ndani yake.
And therefore, I see ourselves when we go and seek solutions to our challenges from friends, from family, and we fail to go to God, who you have been told is a wonderful counselor. We are in darkness.
Na kwa hivyo kwa wakati ambapo tunatafuta suluhisho kutoka kwa marafiki na hata pia kwa social media, tunakosa kutambua Mungu na kwamba yeye ako na suluhisho.
Therefore, we give God glory because He has told us that He is the wonderful counselor.
Na kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuambia yeye ni mshauri mwema.
And therefore, we have seen situations remain the same. Situation can get even worse because men are limited.
Na kwa hivyo hali zinaweza salia vile bila ya kubadilika kwa sababu mwanadamu ako na hatima yake.
Because men can only give you information after information based on their own understanding.
Maana mwanadamu atakupatia ushauri kulingana na vile anaelewa.
But the advice that comes from God comes with direction.
Lakini ushauri ambao unatoka kwake Mwenyezi Mungu unatoka kwake pamoja pia na uelekezi.
Men will fill you with information,
Mwanadamu atakupatia taarifa,
but God will give you direction.
lakini Mwenyezi Mungu atakupatia na pia uongozi na njia.
Therefore, I want us to ask ourselves, why is God a wonderful counselor?
Na kwa hivyo tujiulize kwa nini Mungu ni mshauri mwema.
And we will go to Isaiah chapter 55, verse 8 to 9.
Isaya 55 mstari wa 8 hadi 9.
And we will see why God is a wonderful counselor.
Na pale tutapata kujua ni kwa nini Mwenyezi Mungu ni mshauri mwema.
The word of God says, "For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord." Verse 9, "For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts." The word of God tells us that the thoughts of God are not our thoughts.
Neno la Mungu linasema ya kwamba mawazo yake Mungu sio kama yetu.
When you go back to verse 8, it says
Katika mstari wa 8 inasema
that our ways are not the ways of God.
njia zetu sio kama njia zake Mwenyezi Mungu.
And therefore, when we seek solutions to our challenges from men,
Na kwa hivyo tunapotafuta suluhisho kutoka kwa watu wengine,
we fail to seek the thoughts of God.
tunakosa kujua mawazo yake Mwenyezi Mungu.
We fail to seek the ways of God
Tunakosa kujua njia zake Mwenyezi Mungu.
because men are limited.
Kwa sababu watu ama mwanadamu pia anazuiliwa.
And later on we will see how men are limited.
Na baadaye pia tutaweza kujua ni kwa njia gani ambayo mwanadamu amezuiliwa.
And therefore, from this we can say that God's guidance is perfect and beyond human understanding.
Na kwa hivyo kutokana kwa hili tunasema ya kwamba mawazo yake Mwenyezi Mungu yamekamilika.
That is one way, number one, of knowing why God is a wonderful counselor. His guidance is perfect and beyond human understanding.
Hiyo ni njia moja ya kujua kwa nini Mungu ni mshauri mwema.
Because men give solutions based on their own personal experiences
Sababu mwanadamu anatoa ushauri kulingana na vile yale mambo ambayo amepitia
and their own assumptions, what they think, what is right.
na kulingana na kile anafikiria ndicho kinachofaa.
But we have said God gives direction from a point of divine understanding.
Lakini Mwenyezi Mungu anatoa uelekezi kutoka mahali pa utauwa.
Why are we saying divine understanding?
Mbona tunasema uelewa wa kiutauwa?
Because only God knows our inner beings, our inner thoughts.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anaweza fahamu mawazo yetu ya kindani.
Only God knows our hidden challenges.
Mwenyezi Mungu ndiye anaelewa yale mambo ambayo tunayaficha kutoka kwa watu wengine.
And only God understands our future even before it has happened.
Na tena pia Mwenyezi Mungu ndiye anayejua siku zetu zijazo na yale ambayo yatafanyika.
That's why we are saying God directs from a point of divine understanding.
Ndio maana tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anaelekeza kutoka mahali pa utauwa.
And we see examples in the Word of God.
Na tunaona mfano katika neno lake Mungu
When Israel, the people of God has sinned against God in the times of Noah.
wakati Wanaisraeli walitenda dhambi wakati wa Nuhu.
And God instructed Noah to build an ark.
Na Mwenyezi Mungu akamshauri Nuhu kujenga mashua.
And we see many people doubted that instruction when Noah told them about it.
Na watu wengi walikuwa na tashwishi kuhusiana na ushauri ule ama lile ambalo Nuhu alikuwa anafanya.
But because Noah had a personal relationship with God,
Lakini kwa sababu Nuhu alikuwa na uhusiano wa kibinafsi na Mwenyezi Mungu,
he heeded to the advice of God and his life was preserved.
alifuata ushauri wake Mwenyezi Mungu na maisha yake akawa
And we know the rest what happened.
na hayo mengine tunaelewa yaliyofanyika.
The same case to Moses.
Vile vile pia kwake Musa,
When they were crossing the Red Sea,
wakati walikuwa wanavuka mto pale,
we know that the Israelites were in a panic mode.
Wanaisraeli walikuwa wameogopa,
And at some point they were questioning Moses, why God had removed them where they had plenty and they were about to be destroyed by the chariots of Pharaoh.
na kwa wakati mmoja wakauliza mbona walitolewa pale Misri walipokuwa na utele na kupelekwa kwingine.
And God instructed Moses to strike the water with his rod.
Na Mungu akamwelekeza Musa kuweza kuyapiga yale maji na mkwaju wake.
I'm sure many might have doubted God from such an instruction.
Na wengi kwa pale wanaweza kuwa walimshuku
When chariots of the enemies are behind you,
wakati farasi za vita ziko nyuma yako,
and instead of God telling you, face them and I'll give you victory, God tells you, strike the water.
na badala ya Mungu kuambia ukayakabili yale zile farasi,
But because Moses didn't doubt God,
lakini kwa sababu Musa hakumshuku Mungu,
him and the Israelites were delivered.
yeye pamoja Wanaisraeli walikombolewa.
So we can see by obeying God, there is deliverance.
Kwa hivyo tunaona kwa kutii amri zake Mungu ya kwamba kuna ukombozi.
Well, from the case of Noah, we see that by obeying God and having a relationship with God, there is preservation.
Kutoka kwa Nuhu tunaona ya kwamba kutii Mungu kuna kuwa kuweza kuzingatiwa.
And this is what we are saying, God gives a direction from divine guidance, understanding.
Na hapa ndipo tunasema ya kwamba Mungu anatoa uelekezi kutoka kwa mahali pake.
Number two, why is God a wonderful counselor?
La pili, mbona Mwenyezi Mungu ni mshauri mwema?
Because we have said God gives direction.
Kwa sababu tunasema Mwenyezi Mungu anatoa uelekezi.
And we can see this in Proverbs chapter 3, verse 6,
Na hili tunaliona kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 6,
where the word of God says,
ambapo neno la Mungu linasema,
in all your ways submit to him, and he will make your paths straight.
katika njia zako zote Fuate Mwenyezi Mungu naye
When God says He will make your path straight, He means He will give you direction.
wakati Mungu anasema atazifanya njia zako ziwe sawasawa, ni kusema atakupatia uelekezi.
Many of the times we expect God to take responsibility of the end of something we have started when we did not involve Him when we were beginning it.
Wakati mwingi tunamtaka Mwenyezi Mungu kuweza kuchukua majuto yale ambayo yanafanyika kwa wakati ambapo hatukutafuta ushauri wake tukianza.
We look for Him at the point tukimalizia, and yet we didn't ask for His direction when we were starting.
Tunatafuta ushauri wake ambapo mambo yamekuwa mabaya, lakini pale mwanzo hatukumsaka.
But God says He can give you direction when you submit to Him.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba atakupatia uelekezi wakati ambapo unanyenyekea kwake.
Therefore, there is no shortcut of direction.
Kwa hivyo hakuna njia nyingine ya kupata uelekezi wake.
You need to first submit to God.
Unafaa kunyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Number three, because of time we rush, He heals the brokenhearted.
La tatu ni ya kwamba Mwenyezi Mungu anatoa uponyaji wa kiroho.
And in Psalms chapter 147 verse 3, it says, He heals the brokenhearted and binds their wounds.
Mwenyezi Mungu anawaponya wale waliovunjika mioyo na tena pia kuiponya.
A perfect example is the Samaritan woman in the book of John.
Kama vile yule mwanamke mwana Samaria.
And we can see this was a woman when Jesus was preaching in Samaria, he got to the well of Jacob.
Huyu ni mwanamke ambaye Yesu alipatana naye pale kwenye kisima cha Yakobo.
And when this Samaritan woman came to draw water at the well,
Na wakati mwanamke huyu alikuja kuchota maji kutoka kwa kisima kile,
Jesus asked for water.
Yesu aliomba maji.
And when they were talking,
Na wakati walikuwa wanazungumza,
it was revealed that this woman, aside from the husband that she had at that moment,
na iliweza kutambulika ya kwamba kando na yule mwanamume ambaye alikuwa naye wakati ule,
she had had 5 other husbands before that.
alikuwa na waume wengine watano kabla ya hilo.
And we can see this is a woman who had a spirit of rejection in her life.
Na huyu ni mwanamke ambaye alikuwa na roho ya kukataliwa katika maisha yake.
And of course, rejection also comes with shame.
Na pia vile vile kukataliwa kunakuja na aibu.
And you can imagine how wounded she was.
Na kwa hivyo yule alikuwa ana vidonda.
But we thank God because God told him that in him she will receive living water.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kupitia Yesu Kristo alimwambia kwamba atakuwa anapata maji ya uzima.
Demonstrating that only God can heal those broken hearts.
Hii ikionyesha ya kwamba ni Mungu tu peke yake anaweza kuiponya mioyo iliyovunjika.
Only God can see what is within us.
Ni Mungu tu peke yake anaweza ona kile ambacho kiko ndani yako.
I'm sure all those that were around that Samaritan woman could not tell the wounds that were in her heart.
Na wale ambao walikuwa pamoja naye pale Samaria hawangeweza kuelezea kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wake.
But only God could see what was hidden in her heart, and only God could heal her.
Lakini ni Mungu tu alikuwa akiona kile ambacho alikuwa ameficha ndani ya moyo wake na kumponya.
And therefore, even in our lives, we find ourselves that we face rejection, we face shame,
Na kwa hivyo na pia katika maisha yako kwa wakati mmoja umekabiliwa na kukataliwa au tena pia aibu.
be it in our jobs,
Inaweza kuwa ni katika mahali pako pa kazi, kupitia mahusiano,
be it through relationships, also be it even in churches.
ama hata pia kanisani.
And you find yourself, you are moving from this church to the other,
Na unajipata ya kwamba unatoka kanisa moja hadi lingine
because probably you have been wounded.
kwa sababu umekwazwa.
You move from this job to another job,
Unatoka kazi moja ukienda nyingine
because you have hidden wounds.
kwa sababu umeweza kukwaza ama umeumizwa moyo.
And today we agree that the environment is not the problem.
But it is the internal wounds, and only God can heal them.
Na kwa hivyo si yale ambayo yamekuzunguka, bali ni yale ambayo yako moyo wako, na Mwenyezi Mungu anaweza kukuponya.
So you only need to be still and wait upon the Lord.
Kwa hivyo ukawa umetulia na kumngoja Mwenyezi Mungu.
The other example we see, or the other why God is a wonderful counselor, number 4, is that God is able to restore failure.
Jambo lingine ambalo kwa nini Mungu ni mshauri mwema ni kwa sababu anaweza rejesha yale ambayo yalikosa kufanikiwa.
He restores after failure.
Anarejesha baada ya kukosa.
And this we can see an example of Peter in John, in the book of John, chapter 21,
Na hii tunaona kwa mfano wake Petro kwenye kitabu cha Yohana.
where Peter denied Christ, si kwa siri, but in public.
Wakati Peter alimkana Yesu sio kwa siri, lakini kwa katikati ya umma.
And we are able to see after that, because Peter was remorseful,
Na kwa sababu Petero alijuta kuhusiana na hilo,
he was restored by Christ.
aliweza kurejeshwa na Kristo Yesu.
And therefore, we learn from this that when you are repentant, Christ is able to restore you.
Na kwa hivyo tunajifunza kutoka kwa hili, unapojuta yale ambayo umefanya, Kristo Yesu anakurejesha katika hali yako ya hapo awali.
Therefore, it requires you to admit your sin, and God will restore you to his will.
Na kwa hivyo inahitaji ya kwamba ukaweze kusema kuhusiana na yale ambayo umetenda ili Mwenyezi Mungu akurejeshe.
And therefore this morning I would want us to emulate Christ.
Na kwa hivyo asubuhi ya leo kaweze kuwa mfano wake Kristo.
Many are the times people wrong us.
Ni wakati mwingi ambapo watu wengine wanakukosea,
Many are the times we see ule mtu amefanya jambo ambayo haifai,
ama unaona mtu ambaye ameweza kufanya jambo ambalo halifai,
but we remain judgmental to that person.
na kwa hivyo tunasalia kuweza kumwadhibu yule mtu mwingine.
We always associate that person with that wrong that he did you.
Na kwa hivyo tunamtambua mtu yule na lile kosa ambalo amefanya.
You always describe that person when you are speaking to others with that mistake that he did or she did.
Unamhusisha yule mtu na makosa yake.
We need to forgive
Kuna haja ya kumsamehe
and stop condemning one another.
na kuacha kumwingilia yule mwingine,
Because Christ, as he demonstrated, he is able to restore even after failure.
kwa sababu Kristo Yesu ameweza kudhihirisha kwamba anaweza rejesha na hata baada ya kukosa.
The number 5 is that Christ brings peace.
Jambo la tano ni kwamba Kristo Yesu analeta amani,
Why Christ is a wonderful counselor.
na ndio maana yeye ni mshauri mwema.
In our anchor scripture in Isaiah says, at the end says, Christ, he will be a wonderful counselor, an everlasting Father, mighty God, and finally it says, Prince of Peace.
Na pale katika Isaya inasema ya kwamba Kristo atafanyika ni mshauri mwema na Mungu mkuu, pamoja tena pia na Baba wa milele, na pia atakuwa ni wa amani.
And this is further emphasized in John chapter 14, verse 27.
Na hili linasisitizwa pia kwenye kitabu cha Yohana.
14:27, which says, Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid. The word of God says that the peace that we receive from God, we cannot receive it elsewhere.
Neno la Mungu linasema ya kwamba amani ambayo tunapata kutoka kwake hatuwezi ipata mahali pengine.
I do not give to you as the world gives.
Ya kwamba Mwenyezi Mungu anapeana amani sio kama vile ambavyo ulimwengu unavyopeana.
Therefore, there is an extraordinary peace that comes from God.
Na kwa hivyo kuna jambo la zaidi ambalo linatokana kutoka kwa amani yake Mwenyezi Mungu.
When Jesus and the disciples were at the sea and the waves came,
Wakati ambapo Yesu na wale wanafunzi walipatwa na mawimbi,
the disciples were panicking.
wanafunzi wale waliogopa.
But Jesus was asleep even during that storm.
Lakini Yesu Kristo alikuwa amelala hata katikati ya mawimbi,
because there was that inner peace in him.
kwa sababu kulikuwa na amani ya kindani ndani yake.
Therefore, we need to have that inner peace that comes from God.
Kwa hivyo kuna haja ya kuwa na amani ile ya kindani ama ya kitaua ndani yako.
And in the sense that even when you are facing challenges,
Na hata kwa wakati ambapo unapatikana na changamoto,
you are not wearing the challenges on your face.
si hizo changamoto si hizo ambazo umeweza kuzipata,
But because you know you are serving a living God,
lakini kwa sababu unajua ya kwamba unamhudumia Mwenyezi Mungu anaishi milele, anakupatia amani.
He gives you peace. Amen?
Amina.
Therefore, we need not to find peace from earthly things,
Kwa hivyo hakuna haja ya kutafuta amani kutoka kwa vitu vya ulimwengu,
be it money,
ikuwe ni pesa,
because such cannot give you joy.
sababu kama hiyo haiwezi kupatia furaha,
But only peace of God can give you joy in life.
lakini amani ya Mungu tu ndio inaweza kupatia furaha maishani,
Because only God can give you peace even before those circumstances have changed.
sababu amani ya Mungu tu ndio inaweza kupatia utulivu.
We need also to ask ourselves, what hinders Jesus Christ from being our wonderful counselor?
Pia kuna haja ya kujiuliza ni nini hicho kinamwelekeza Kristo Yesu kwa mshauri mwema.
And number one, it is pride.
Na la kwanza ni kuhusiana na kiburi.
James chapter 4 verse 6.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6. Sura ya 4.
Chapter 4 verse 6 says, but he gives more grace. That is why scripture says, God opposes the proud, but shows favor to the humble. And therefore it is very clear, when we are proud, it will hinder Christ from being our wonderful counselor.
Wakati una kiburi, hili litazuia Kristo Yesu kufanyika mshauri mwema kwako,
Because when you are proud, you cannot be corrected.
kwa sababu wakati una kiburi hauwezi ukakosolewa.
When you are proud, you cannot hear the voice of God.
Wakati uko na kiburi hauwezi ukasikia sauti yake Mungu.
When you have pride, it will block the wisdom that comes from God.
Wakati uko na kiburi itazuia ni hekima inayotoka kwake.
But the word of God has said that God shows favor to the humble.
Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anaonyesha kibali kwa wale ambao ni wanyenyekevu.
And from favor, you are uplifted.
Na kutoka kwa kibali unakuwa wa kuinuliwa.
And therefore, an example in our lives is when we fail to admit mistakes, even when we have wronged.
Na kwa hivyo mfano katika maisha yako ni kwa wakati ambapo unakosa kusema ya kwamba umefanya kosa.
Especially leaders, you find that they have done mistakes, but because of pride,
Haswa kama kiongozi unapokuwa umeweza kukosea lakini unakosa kusema ya kwamba ama kukiri ya kwamba umefanya kosa.
and when they fail to admit their mistakes and own up to it, they cannot receive the divine guidance from God.
Na viongozi wanapokosa kukiri makosa yao, hivyo basi wanakosa kupata uelekezi wake Mwenyezi Mungu.
Therefore, we need to be humble to unlock the wisdom of God.
Kwa hivyo kuna haja ya kuwa mnyenyekevu ili kupata hekima yake Mungu.
Another hindrance that prevents God from being a wonderful counselor is sin and obedience.
Lingine ambalo linazuia Mungu kufanyika mshauri mwema ni kuhusiana na dhambi.
Because when we are sin, we become persistent to sin,
Kwa wakati ambapo unakuwa ukifanya dhambi,
our hearts continue hardening.
moyo wako unaendelea kuwa mgumu,
And eventually it kills our conscience.
na hivyo basi inakuwa ya kuwa na hata mawazo yako.
And when our conscience is dead,
Na wakati hili ambalo hauwezi ukalikiri makosa yako,
it prevents God from directing our lives.
inazuia Mungu kuelekeza maisha yako.
Therefore, as brethren, we need to dissociate from sin and disobeying the word of God.
Kwa hivyo jitenganishe na kutenda dhambi na kutotii amri zake.
The other example is having too many voices in our lives.
Ingine ni kuwa na sauti nyingi ambazo zinaingia maisha yako.
Too many voices in our lives hinder God from being a wonderful counselor.
Hili linazuia Mungu kufanyika mshauri mwema
All these avenues we go to seek for friends, whoever, social media, and what have you.
kwa watu, familia na hata na mitandao. Unapokuwa ukisaka suluhisho kutoka huko, inazuia ushauri wake mwema.
It makes us have very little time with God.
Inafanya tunakuwa na wakati mdogo sana naye Mwenyezi Mungu,
Because when we are supposed to be seeking God and having time with Him,
kwa sababu wakati tunafaa kuwa tukimsaka Mungu,
we are seeking our help from friends, from those instruments like social media and internet.
tunatafuta suluhisho kutoka kwa watu na mitandao,
And therefore, we end up lacking discernment in our lives.
na kwa hivyo tunakosa kuwa na kujua katika maisha,
Because discernment only comes from God.
kwa sababu hili linatoka tu kutoka kwake Mungu,
And it comes from having enough time seeking Him.
na inatokana kuwa na wakati mwema naye Mwenyezi Mungu.
Another hindrance of that makes God fail to be a wonderful counselor in our lives is being emotional and making emotional decisions.
Kitu kingine ambacho kinazuia Mungu kufanyika kuwa mshauri mwema kwetu ni wakati ambapo tunafanya maamuzi.
Where we find ourselves making decisions out of anger,
Tunafanya maamuzi kutoka kwa hasira,
making decisions from a point of fear,
maamuzi kutoka kwa kuwa na uoga,
making decisions from a point of attraction,
au kufanya maamuzi kutokana na vile ambavyo tunapendelea,
instead of seeking the divine wisdom of God.
badala ya kusaka uongozi wake Mwenyezi Mungu.
Another hindrance is lack of patience.
Kizuizi kingine ni kukosa subra,
And we see in Psalms chapter 27, verse 14,
na tunaona kwenye kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 14
where it says, "Wait for the Lord,
ambapo inasema ya kwamba akamngojee Mungu
be strong and take heart,
ukaweze kuwa na nguvu na uendelee na kumngoja.
and wait for the Lord." Therefore, the word of God reminds us that we need to wait for the Lord.
Kwa hivyo neno la Mungu linatukumbusha tuna haja ya kumngoja Mwenyezi Mungu.
We need to be patient.
Kuna haja ya kuwa na subra.
We do not need to make those abrupt decisions without being patient and listening to God.
Hakuna haja ya kufanya maamuzi kwa haraka bila ya kumngoja Mwenyezi Mungu,
Because when we are impatient,
kwa sababu wakati unakosa subra,
we make decisions that lead us to pains that were avoidable.
unafanya maamuzi ambayo yanakupelekea ama yanakuletea hasara.
Therefore, we need to practice patience in our lives, and God will be our wonderful counselor.
Kwa hivyo kuna haja ya kuwa na uzoefu wa subra na Mwenyezi Mungu afanyike kuwa mshauri mwema.
How does Jesus become our wonderful counselor? Number one, by surrendering to God totally.
Wakati ambapo unanyenyekea kwake Mwenyezi Mungu anafanyika mshauri mwema.
If you want God to be your wonderful counselor, surrender to Him totally.
Ukitaka Mungu afanyike mshauri mwema, kanyenyekee kwake.
And we'll go back to Proverbs chapter 3, verse 5,
Tunarejea tena kwenye kitabu cha Methali
where we need to go to God with all our hearts.
ambapo inahitajika ya kwamba twende kwake Mwenyezi Mungu na mioyo yetu yote.
Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding.
Mwamini Mungu na moyo wako wote na usitegemee kuelewa kwako.
Not 50-50. Usiende kwa Mungu ukiwa 50-50.
Usiende kwake ukiwa nusu nusu,
But you go to God with all your heart and you trust in Him.
lakini uende kwake na moyo wako wote na umwamini.
Not seeking the advice of men halfway,
Sio kusaka ushauri wa mwanadamu
and then ukiona itaingiana ndio unaendea Mungu.
alafu kisha baadaye ndio unarudi kwake Mwenyezi Mungu.
The word of God is telling us that we trust in the Lord with all your heart.
Neno la Mungu linatuambia tukamwaminie Mungu na mioyo yetu yote,
And that is without having other alternatives.
na hiyo ni kukua na bila ya kutegemea kwengine kokote.
One of the preachers that spoke to us, a youth here, once told us
Mnenaji mmoja ambaye ni kijana alisema
that we so much want blessings
tunataka baraka sana,
and we deny the blesser.
lakini tunamkana ambaye anapeana baraka.
That we go to God, we want so much the blessings, but we do not want to seek God.
in totality.
Tunataka kile ambacho Mungu anapeana, lakini hatumtaki yeye.
And God has said He wants all your heart.
Lakini Mungu amesema ya kwamba anataka moyo wako wote.
Therefore, if you want that blessing, you need to go to God with all your heart.
Kwa hivyo kama unahitaji hiyo baraka, kuna haja uende kwake Mungu na moyo wako wote.
And there is no blessing that does not come with correction.
Na hakuna baraka ambayo inakosa kuja pia na kukosolewa.
And that's why the Word of God is telling us not to lean on our own understanding.
Na ndio maana neno la Mungu linasema usitegemee ufahamu wako.
Because when we do not lean on our own understanding,
Maana usipokuwa unategemea ufahamu wako,
God is able to correct us
Mungu anakuwa wa kukosoa na pia kukuelekeza.
and direct our lives. And therefore, in life, we need, even when we are praying,
Na kwa hivyo katika maisha yako na hata kwa wakati unaomba,
we do not need to go to God praying for something when we have already decided what He will do.
hakuna haja ya kwenda kwa Mungu wakati usha make decision ya kwamba kile utafanya.
That is pretending that you need the guidance of God,
Hiyo ni kujifanya ya kwamba unahitaji uelekezi wake Mungu,
while in real sense you want the approval of God, for God to approve what you have already decided.
wakati kwa ukweli unataka tu Mungu approve usonge mbele.
That's why God says, with all your heart, and not lean on your own understanding.
Ndio maana Mungu anasema na moyo wako wote bila ya kutegemea ufahamu.
That when you are seeking guidance, you are not seeking approval.
Wakati unatafuta ushauri hauhitaji approval yake,
That you are patient to hear from God.
ya kwamba uko na subira kusikia kutoka kwake Mungu.
The other number two is through prayer.
Lingine ni kupitia maombi.
Jeremiah chapter 33 verse 3.
Yeremia sura ya 33 mstari wa 3.
Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know.
Niite nami nitakujibu na nitakuelezea kuhusiana na mambo makuu ambayo usiyoyajua.
Seeking God through prayer.
Kumtafuta Mungu kupitia maombi.
God can only be your wonderful counselor if you go to Him through prayer.
Mungu anaweza kuwa tu mshauri mwema kwako iwapo utamsaka kwa
And the Word of God promises us that when we call unto God,
Na neno la Mungu linatuambia tunapomuita Mungu
He will answer us and tell us and show us great and unsearchable things that even those that we do not know.
ya kwamba atatujibu na kutuonyesha mambo makuu ambayo hatuyajui.
Because when we go to God, we are seeking counsel and we are seeking His direction.
Maana tunapoenda kwake Mungu tunatafuta ushauri wake
And direction comes from God when we pray.
na uelekezi wake unatupata tunapokuwa tunamsaka.
But unfortunately in our lives, when we face challenges, the first thing that we do is start panicking.
Lakini la kusikitisha ni ya kwamba tunaanza na kuyumbayumba.
You call your friends.
Unawatafuta marafiki zako,
You go to an extent of complaining.
unakuwa wa kuteta,
And then finally, you pray.
na kisha baadaye ndio unaomba.
God is the last option.
Yaani Mungu anakuwa ndio wa mwisho kabisa.
But we need to change how we face this life as Christians.
Lakini kuna haja ya kubadilisha vile ambavyo
That God should be the first step, and we will not require the other steps.
ya kwamba muendee Mungu kwanza na utahitaji hao wengine, na Mungu pia atakuwa ndio wa mwisho.
God will be the final step. The other way is through the scripture.
Lingine ni kupitia neno lake Mungu.
Psalms chapter 119 verse 105.
Zaburi 119 mstari wa 105.
119 verse 105. The word of God says, Your word is a lamp for my feet, a light on my path.
Neno la Mungu linasema ya kwamba neno lako ni taa kwa miguu yangu na mwanga katika njia yangu.
The word of God is the light of our path.
Neno la Mungu ndilo mwanga katika maisha yetu.
If you want God to be the wonderful counselor, you need the word of God.
Ukitaka Mungu afanyike mshauri mwema, unahitaji neno lake.
Because God counsels through his word.
Maana anapeana ushauri kupitia neno lake.
There is no shortcut.
Hakuna njia nyingine.
Therefore, if you need that light in that challenge you are facing,
Kwa hivyo iwapo unahitaji mwanga katika changamoto ile unayopitia, tafuta Mungu kupitia neno lake.
seek God through His word. The other thing is through obedience.
Lingine ni kupitia kutii.
And John chapter 14 verse 12, 21 says, John 14:21 says, "Whoever has my commands and keeps them is the one who loves me. Whoever has my commands and keeps them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I too will love them and show myself to them." Keeping the commands of God.
Kutii amri zake Mwenyezi Mungu.
And that is obeying the word of God.
Na hilo ni kutii neno la Mungu.
It will demonstrate how much you love God.
Hii itakuwa inaonyesha ni kwa jinsi gani unavyompenda Mungu.
And it will reveal how you allow God to be the wonderful counselor of your life.
Na itadhihirisha ni kwa jinsi gani unavyomfanya Mungu mshauri mwema katika maisha yako.
Where we see an example of Jonah,
Tunaona mfano wa Yohana.
he heard the voice of God, but he chose to disobey.
Alisikia sauti ya Mungu lakini akachagua kutotii.
And what was the result of it?
Na kisha baadaye matokeo akakuwa ni wa kuteswa
Suffering after suffering, until he went back to the line that God had instructed him.
hadi wakati aliporejea mahali ambapo Mungu alimhitaji.
Therefore, when we disobey God, we face suffering.
Kwa hivyo wakati unapokosa kutii Mungu unapatwa na majaribu.
And this suffering is the challenges that we are talking about.
Na hiyo ni kupitia changamoto ambazo tunayazungumzia.
But God, because God is a wonderful counselor, He is reminding us when we keep His commands,
Lakini kwa sababu Mungu ni mshauri mwema, anatukumbusha wakati tunatii amri zake
He will be able to remove all those challenges we face.
atakuwa akiondoa changamoto hizo zote.
Therefore, as I conclude, I want us to understand that before we make any major decision in our lives,
Na kwa hivyo kabla ya kufanya maamuzi yoyote katika maisha yako,
we need to allow God to be our wonderful counselor.
umruhusu Mungu afanyike mshauri mwema katika maisha yako.
The centurion, he understood this
Yule wa kiongozi wa mia alielewa hili kwa imani.
by faith. When his servant was suffering,
Wakati yule mjakazi wake alikuwa akiugua,
he told God, just send a word,
alimwambia Mungu ya kwamba tuma tu neno na yule mfanyikazi atapata uponyaji.
and my servant will be healed. That is what we need to do.
Hilo ndilo linahitajika ufanye.
We allow God to be the wonderful counselor, because only by His word
Umruhusu Mungu afanyike mshauri mwema, maana ni kwa neno lake pekee
will our challenges be finished.
ambapo changamoto zitaisha.
Therefore, avoid all these many voices in our lives,
Kwa hivyo kaache kusikia sauti zingine zozote, sauti ambazo sio za Mungu,
voices that are not godly, but listen only to the voice of God.
lakini kaisikize sauti tu yake Mungu.
Therefore, God bless you and do good.
Mungu awabariki.
Let's appreciate the preacher. May God bless you, and may God also help us not just to be hearers, but also to practice what God tells us here every Sunday. I have been the leader of the service. I am born again, and I'd like to welcome the Reverend to continue, and may God bless you.